Ikiwa leo ni Agosti 21 mwaka wa 2025, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu katika mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kujifunza neno lako. Jina lako litukuzwe sana kwa ajili yetu. Ninasema asante kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo kila mmoja umempatia kwenye maisha yake. Nafasi ya kukutafuta na kukuona, nafasi ya kubisha na kufunguliwa, nafasi ya kuja miguuni pako. Enda nasi asubuhi ya leo, enda nasi katika siku hii ya leo. Tembea na kila mmoja wetu katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema mtukuzeni Bwana. Imejengeka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 aya 4. Neno la Mungu linasema, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Wito wa Paulo ulikuwa wa dhati na wa kugusa jinsi gani! Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Unajua upeo wa jinsi alivyojishusha, kina cha fedheha aliyoishukia. Miguu yake iliingia katika njia ya kafara na bila kugeuka upande mpaka alipoyatoa maisha yake. Hakukuwa na kupumzika kwake kati ya kiti cha enzi mbinguni na msalaba. Upendo wake kwa mwanadamu ulimfanya kukaribisha kila ufidhuli na matusi. Paulo anatuonya, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Anatutaka tuwe na nia ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Petro anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza ya 18. Kama kweli haya yangetosha kununua wokovu wa mwanadamu, ingekuwa rahisi jinsi gani kutimizwa na yeye asemaye, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Hagai sura ya 2 aya 8. Lakini mwenye dhambi angeweza tu kuokolewa kwa damu ya thamani ya mwana wa Mungu. Wale ambao wanashindwa kuthamini kafara hii ya pekee wanakataa wenyewe huduma ya Yesu na watapotea katika ubinafsi wao. Kila mtu anayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake binafsi ataionea shauku kila fursa ya kumtumikia Mungu, akitafakari juu ya kile ambacho mbingu imemfanyia. Moyo wake unasukumwa na upendo usio na mipaka na kuabudu kwa shukrani. Anajawa na shauku ya kuonesha shukrani yake kwa kuvitoa wakfu vipawa vyake kwa kazi ya Mungu. Anatamani sana kuonesha upendo wa Yesu na kwa mali yake aliyoinunua. Anatamani taabu, shida na dhabihu. Mtendakazi wa kweli wa Mungu atafanya kila awezalo, kwa sababu kwa kufanya hivyo anaweza kumletea utukufu Bwana wake. Atafanya yaliyo sawa ili kuheshimu matakwa ya Mungu. Atajitahidi kuboresha uwezo wake wote. Atafanya kila wajibu kama kwa Mwenyezi Mungu. Shauku yake kuu itakuwa kwamba Kristo apokee heshima na huduma kamilifu. Kuna picha inayomwakilisha fahali mdogo akisimama kati ya jembe na madhabahu, yenye maandishi tayari kwa lolote, tayari kufanya kazi mtaroni au kutolewa kwenye madhabahu ya dhabihu ya kafara. Hii ni hali ya kila mwana wa Mungu wa kweli. Huwa tayari kwenda kokote anapoitwa, kujikana nafsi na kujitoa kafara kwa ajili ya kazi ya mkombozi. The Ministry of Healing, ukurasa wa 501 na 502. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Agosti 21, tukijifunza mada isemayo Mtukuzeni Bwana. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.